Mabosi wa Simba wanaendelea kukuna vichwa kuhusu kumpata kocha mkuu mpya wa timu hiyo ili kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha wao Mfaransa Didier Gomes kutokana na ngoma kuwa nzito kwa majina na wasifu, yani CV za makocha waliotuma maombi kwao. Habari kutoka ndani ya Simba zimethibitishwa na baadhi ya vigogo wa klabu hiyo ni kwamba hadi juzi Jumamosi, jopo maalum linalosimamia mchakato huo wa kutafuta kocha linafanya mchujo wa awali wa makocha 100 ama lilifanya mchujo wa awali wa makocha 100 walioomba kazi na kupitisha wanne, huku zoezi likitarajiwa kuendelea leo. Inaelezwa jopo hilo litarudi tena kwenye majina ya hayo 96 yaliyobaki kutafuta majina mengine 6 ili kupata 10 bora ya makocha wenye sifa wanazozitaka ili mwishowe waje kushindanisha kupata 5 bora kisha 3 bora na mwisho atakayemrithi Gomes aliyeinoa timu hiyo kwa muda wa miezi 9 tu. Miongoni mwa makocha wanne wa awali waliopenya mchujo huo ni Rulani Mokwena wa Afrika Kusini, anapewa nafasi kubwa kutokana na kupendekezwa na kocha mkubwa Afrika Pitso Mosimane aliyepo Al Ahly ya Misri, ambaye alifanya kazi na kocha huyo bingwa wa Afrika wakati wakiwa pamoja Mamelodi Sundowns. Baada ya Mokwena, kuna kocha wa Afrika mwingine mmoja jina bado halijafahamika, sambamba na Mjerumani Joseph, lakini pia na Muargentina Miguel Angel Gamondi wanawe. Lakini mwambiwa huyu ambaye mwaka jana alifundisha Wydad Casablanca ya Morocco anayocheza nyota wa kimataifa Tanzania Simon Msuva, mmoja wa wajumbe katika jopo hilo la kusaka kocha mpya, alipiga story na gazeti la Mwanaspoti kwa sharti ya kutotajwa jina lake gazeti kwamba mchujo mwingine unafanyika leo Jumatatu, jana Jumatatu, na kupata makocha 6 ambao kati ya hao watano watakuwa wa Afrika na moja ni mzungu. Hivyo ndo mambo yalivyo. Lakini awali ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alisema katika draw orodha ya makocha waliomba kazi wanahitaji Mwafrika zaidi na si mzungu kama ya aliyetoka. Haya ndo mambo yalivyo hivyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah amesema wanahitaji kocha mwenye mafanikio katika kufundisha soka la Afrika ikiwamo kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo ndo mambo yalivyo. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.